Katika harakati zangu nikiwa na jamaa zangu, tulikutana na babu mmoja asiyefahamika miongoni mwetu tukiwa kwenye ubishani wa kisipoti, namna vilabu vinahijaki madili ya usajili na kuacha wapinzani wakilia kwa uchungu. Inatolewa mifano mingi sana kama vile Bwalya, Michael Obi, yule wa juzi airport na Undava wa marehemu Haspo. Mzee huyo anaandaa koo lake kisha anaomba kuzungumza na anaanza kwa kuuliza swali, nani anamjua Ruti Maloso? Wote tunabaki kutizama huku tukijipa swali juu ya swali, ni nani huyu mwanamke? Ukimya ukatoa majibu, wote wageni. Babu yule akaendelea, nimeona ubishani wenu mmetoa visa vingi, ila mmeegemea kwenye ushabiki na kupondana, hamuwezi kupata vitu vipya. Kwa kuwa alikuwa akasimama, ikabidi mmoja wetu ampishe ili tupate kusikia juu ya Ruti Maloso. Simulizi yake ikaanza. Miaka ya 1960, enzi za utawala wa kikoloni maeneo mengi duniani. Anasema enzi hizo Msumbiji iko chini ya Mureno. Vilabu vya Ureno kama Sporting na Benfica vilikuwa na zile feeder clubs. Msumbiji kulikuwa na kijana aliyetetemesha Maputo kwa soka lake maridadi, lakini alienda majaribio kwenye feeder club ya Benfica akakataliwa, na ndipo akaamua kwenda timu ya Sporting Club do Lourenço Marques, washirika wa Sporting CP. Hapo nikaamua kuwasha sound recorder ili nisikose kitu. Babu anasema uwezo wa kijana huyo uliifanya habari njema imfikie kocha mtoalana wa Benfica Bwana Bela Guttmann, ambaye alikuwa akatoka kutimua senior 20, hivyo alikuwa anaandaa sura mpya za wababe hao toka Estadio da Luz. Hapo ndipo likazaliwa saga kali sana la usajili duniani. Benfica walifanya mazungumzo na familia ya mchezaji, wakakubaliana namna ya malipo. Sporting wakaja kushituka, inakuwaje kipaji maridhawa kama kile kinatoka kwenye timu yao ya kuandaa vipaji na kwenda kwa wahasimu wao. Hapo ndipo shida ikaanza. Upande wa pili wa Lisbon ikaanza movement ya taratibu ikiongozwa na Hilario da Conceição. Alipendekeza jina la kijana huyo fundi kutoka Maputo. Ni nani huyo Hilario da Conceição? Ruti Maloso ni nani? Hilario alikuwa ni rafiki wa utotoni wa mchezaji huyo tangia wako pamoja Maputo. Muda huo Hilario alikuwa mchezaji wa Sporting akihudumu kama mlinzi mahiri na mchezaji mwenye sauti kwenye timu. Kuna siku Hilario alimfuata bwana mdogo kwenye mabweni ya timu akiwa na mkataba wenye vitu vingi ili kumshawishi aende naye Sporting. Habari zilipomfikia Guttmann, ishu ilikuwa nzito sana, ndipo yakafanyika maamuzi ya kijasusi, lisitumike tena jina lake na taanza kuitwa jina la kificho la Ruti Maloso mpaka dili liishe. Bela alijua ni rahisi sana Sporting kuipata saini ya dogo. Ruti Maloso alihamishwa na kupelekwa nyumba salama huko Lagos, Algarve, jirani na Meia Praia Beach, sambamba na walinzi watatu. Ruti alitishiwa asijaribu kutoroka. Alianza kuogopa, akahisi ataumizwa na kuanza kumlilia mama yake anataka kurudi nyumbani. Alikaa kule mpaka Mei mwaka 1961 kwa siku 12, ambapo dili lake lilitimia rasmi baada ya mtoto wa rais wa Benfica kuingilia kati. Dili hilo lilipokamilika ndipo jina la Ruti Maloso likafa. Kilichofuata yalikuwa matusi kwenye mpira wa Ulaya. Kijana akaenda kuweka alama na kutia rekodi zinazoishi mpaka sasa. Kila mahali ukienda utakutana na jina la Eusebio. Ndiye huyu Benfica waliamua kumuita Ruti Maloso ili kumficha. Hii ilikuwa code name iliyotumika kwa siri kama wafanyao majasusi kuficha uhalisia wao. Hata kama ungekuwa muamala bado jina lingesoma Ruti Maloso. Ulikuwa uchawi wa Guttmann na ulifanya kazi. Wazungu walimbatiza jina la Black Panther kwa umahiri wake uliomfanya atajwe miongoni mwa wachezaji bora wa muda wote duniani. Kazi aliifanya vyema makonde huyu wa Maputo. Dikteta wa kipindi hicho, mtaasisi Antonio Salazar, alimtaja Eusebio kama hazina ya taifa.
Hivyo haikupaswa hazina hiyo kuondoka nchini. Ndoto za Eusebio kwenda kupata mshahara wa mwaka kwa mwezi kule Inter zilikufa baada ya Salazar kutoruhusu Eusebio ahame Ureno mwaka 1974. Mapinduzi ya Carnation yalifanyika Ureno na kuvunja utawala wa mabavu wa Salazar, ndipo Eusebio akawa huru na kwenda maeneo mengine duniani kucheza mpira. Babu akamaliza kwa kusema kulikuwa na hili saga la Eusebio, Di Stefano na Figo, yote yalitikisa dunia. Alipomaliza akatuaga na kuondoka zake. Makala hii imeandikwa na Petro Michael na kusimuliwa nami Almanus Mwasenga. Asante.